الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. يقول الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى في كتابه القيم القواعد الأربعة. القواعد الأربع. القاعدة الثانية أنهم يقولون ما دعوناهم وتوجهنا إليهم إلا لطلب القربة والشفاعة. فدليل القربة قوله تعالى: والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. ودليل الشفاعة قوله تعالى: ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله. Muallif au mtunzi wa kitabu hiki katika kuelezea misingi minne katika misingi ya dini na misingi ya tauhid, katika kuifahamu shirki, ashirku billah, akasema msingi wa kwanza ni kujua kwamba makufar ambao walipigana vita na Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakikubali kuikubali tauhid, yani walikuwa wakikubali tauhid rububiyya, wakikubali kwamba Allah tabaraka wa taala ndiye muumba wao, ndiye aliyewaumba wao na ndiye aliyeumba mbingu na ardhi na vilivyomo, na yeye ndiye anayeruzuku na ndiye anayeendesha mambo, ndiye anayehuisha na kufisha. Yote hayo walikuwa wakiyakubali, lakini pamoja na hayo walikuwa wakimshirikisha Allah tabaraka wa taala katika ibada. Kwa hiyo tauhidi yao katika masala ya rububia haikuwasaidia kitu, haikuwafanya wao wawe Waislamu. Sasa wakiulizwa kwa nini mnamshirikisha Allah na vitu vingine katika ibada, na nyinyi mshajua kwamba yeye ndiye anastahili kuabudiwa peke yake, na nyinyi mshajua kwamba yeye ndiye aliyewaumba nyinyi na ndiye aliyewaruzuku, ndiye aliyewahuisha na kuwafisha. Wao wanasema sisi hatuwaabudu hawa, bali sisi tunajikurubisha kwa Allah kupitia hawa. Tukisoma aya 3 ya suratu Zumar. Kadhalika wanadai kwamba wao wanatafuta shafaa, yani wanatafuta uombezi kupitia hao wanaowaabudu, kupitia masanamu yao Allata wal-Uzza wa Manat au Wadda wa Suwaa wa Yaghutha wa Yauqa wa Nasra na mengineyo katika masanamu ambayo waliyachonga kwa mikono yao, wakayaweka katika sura za almalaikatu almuqarrabun, wakayachonga kwenye sura za malaika na wakayaweka katika Kaaba na wakawa wanayaabudu. Wanasema sisi tunatafuta uombezi kwa Allah tabaraka wa taala kupitia watu hawa au kupitia masanamu haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema na dalili ya shafaa kwamba wao walikuwa wakitafuta uombezi kupitia hayo masanamu ni kauli yake Taala katika surati Yunus aya 18 aliposema jalla jalaluhu, wayabuduna min duni llahi ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum wayaquluna haulai shufa'auna inda Allah, na wanaabudu kinyume cha Allah kile ambacho hakiwadhuru wao wala hakiwanufaishi, na wanasema hawa tunaoabudu, haula hawa Shufaauna inda Allah, ndio waombezi wetu mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu masanamu na vingine vyote katika viumbe havina uwezo vyenyewe binafsi vya kutoa madhara au uwezo wa kunufaisha ila kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hawastahiki kuwa wao ni waabudiwa, kwa sababu hawawezi kuzidhuru nafsi zao wala hawawezi kumdhuru yoyote, hawawezi kuzinufaisha nafsi zao wala kumnufaisha yoyote illa an yasha Allah. Sasa kuwafanya kwamba wao ndio waombezi, tumesema kwamba hili linakuja katika sura ya kumfananisha Allah tabaraka wa taala na wanadamu. Siku zote mwanadamu akiwa na shida kwa mkubwa fulani, basi anaona kuwa njia nyepesi ya kupata shida yake na kutimiziwa haja yake ni kumtumia aliye karibu, kumtumia mtu aliye karibu na huyo mkubwa. Sasa wakafananisha hilo kwa Allah tabaraka wa taala, wakaona kwamba kuna watu wema, kuna malaika. Kwa hiyo sisi ili tujikurubishe kwa Allah, tupatiwe shida zetu, tupatiwe haja zetu, tutimiziwe, basi tupitie wakubwa hawa. Sasa huku ni kumfananisha Allah na vitu vingine, kwa sababu Allah tabaraka wa taala abwabuhu la tuhjabu, milango yake haifungwi, haizuiwi mtu yoyote. Sasa hawa wanatafuta ukaribu na shafaa kupitia vitu vingine, na jambo la shafaa kwa mujibu wa msimamo wa Ahli Sunnah wal Jamaa, yani kutafuta uombezi, kuomba uombezi, jambo hili limegawanyika katika sehemu mbili. Kuna shafaa inayokubalika na kuna shafaa isiyokubalika. Shafaa isiyokubalika mtu akiifanya atakuwa amemshirikisha Allah tabaraka wa taala, na kuna shafaa inayokubalika. Shafaa isiyokubalika ni ile ambayo ma kana, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab anasema fashafaatu washafaatu shafaatani, na shafaa yani uombezi uko sampuli mbili, ni shafaa mbili: shafaatun manfiya, shafaa iliyokanushwa, wa shafaatun muthbata, na shafaa iliyothibitishwa. Fashafaatu lmanfiya, shafaa ambayo imekatazwa au imekanushwa, ma kanat tutlabu min ghairi llahi fima la yaqdiru alayhi illa Allah, ni ile ambayo inatafutwa kwa asiyekuwa Allah katika lile ambalo haliwezi isipokuwa Allah. Mtu akatafuta jambo, akataka jambo kwa asiyekuwa Allah, jambo lenyewe haliwezi yeyote isipokuwa Allah. Ina maana kwamba ukiomba jambo kwa Allah tabaraka wa taala ni sawa, na ukiomba jambo kutoka kwa asiyekuwa Allah, jambo analoliweza, jambo linalowezwa na huyo asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, kwa ni mwanadamu, jambo hili linafaa. Kutaka msaada kwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala katika lile ambalo haliwezi isipokuwa Allah haifai, ni shirki. Lakini kutaka msaada katika jambo ambalo, au kutaka msaada kwa asiyekuwa Allah, yani kwa kiumbe, katika jambo analoliweza, yafaa. Umeelewana? Kwa hiyo kadhalika suala la shafaa tunalizungumzia, mtu kutafuta shafaa kwa mwanadamu katika jambo asiloliweza, jambo hilo halifai. Ndio sema fashafaatu lmanfiya, shafaa iliyokatazwa, iliyokanushwa, ma kanat tutlabu min ghairi llahi fima la yaqdiru alayhi illa Allah, ni ile ambayo hutafutwa kwa asiyekuwa Allah katika lile asiloliweza isipokuwa Allah. Wadalilu qauluhu taala, shafaa ambayo haikubaliki dalili yake ni kauli yake Allah taala aliposema, ya ayuha alladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafaa walkafiruna hum dhalimun, enyi mlioamini, toeni katika baadhi ya vile tulivyoruzukuni kabla ya kuwajia siku ambayo Hakuna biashara, la bai'un fihi, hakuna biashara katika siku hiyo, wala khullatun, wala hakuna urafiki, wala shafaatun, wala hakuna uombezi. Walkafiruna humu dhalimun, na makafiri wao ndio madhalim. Taarifu ya neno shafaa katika sheria, ikitajwa shafaa kisheria, sualu shafii lkhaira lighairihi, ni kuomba muombaji. Muombaji ni kuomba kheri kumwombea mwingine. Wewe unamuombea mtu kheri, yaani umekwenda mahali, bwana, mimi nina jamaa yangu anataka kitu fulani, naomba msaidie. Wewe unaitwa shafii, muombeaji. Umeelewana? Wewe unapomtakia mtu, unapomwombea mtu kazi, unapomwombea mtu jambo lolote, masomo, wewe unaitwa shafii, na huyu anayeombewa anaitwa mushafaa, na hiki kitendo kinaitwa shafaa. Umeelewana? Na neno shafaa inatokana na shufaa vile vile, au shafu. Shafu maana yake ni kwamba tayari vitu vimeshaingia viwili. Waswahili wasema shufaa. Namba za shufaa ni namba ambazo zinakubali kugawanyika kwa mbili, sio? Washafi walwatri. Kwa hiyo kuna namba za witiri na witri na kuna namba za shufaa. Sasa hapa muombaji si mmoja, tayari washaingia wawili, huyu amwombea huyu. Kwa hiyo shafaa maana yake ni mtu kumwombea kheri mwenzake, kuna jambo la kheri akaenda kuliombea. Kwa hiyo ni kuweka ukatikati katika uombezi. Sasa huko akhera, siku ya Kiyama, hakuna kuombeana, hakuna kuombeana. Lakini pia vile vile tunaweza kusema kupo kuombeana. Kuna kuombeana kulikopingwa na tutaona kumepingwa kivipi, na kuna kuombeana ambako kunakubalika na tutaona kwamba kunakubalika kivipi. Akhira hakuna kuombeana, kwa maana kwamba madhalim hawatakuwa na wenye kuwaombea. Lakini labda tuanze na shafaa inayokubalika, yani shafaa ambayo itakuwepo siku ya Kiyama, shafaa ambayo ni muthbata yauma alqiyama. Shafaa itakuwepo siku ya Kiyama ina masharti mawili, ina masharti mawili. Hakuna yoyote atakayeweza kumwombea yoyote isipokuwa kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Hatajitokeza mtu tu hivi hivi kwamba mimi namwombea huyu, mpaka apewe ruhusa na apewe idhini kwamba fulani omba, mpaka kwa idhini ya Allah. Na ushahidi wa hilo ni aya 255 ya Suratul Baqara, man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Katika sura gani? Suratul Baqara, aya gani hiyo? Ayatul Kursi. Ayatul Kursi. Allah tabaraka wa taala asema hapana yule ambaye atakayeombea mbele yake yeye isipokuwa kwa idhini yake. Man dha alladhi, ni nani yule ambaye yashfau indahu, atakayeombea watu mbele yake yeye, illa biidhni, isipokuwa kwa idhini yake. Hapa imekuja sual au istifham inkari katika sura istifham, ni istifhamu inkari, yani ni swali limekuja katika njia ya kupinga, yani hakuna atakayeombea mbele yake yeye Allah isipokuwa kwa idhini yake. Sharti la pili, huyo muombaji ni lazima awe ameridhiwa na huyo mwenye kuombewa pia lazima awe ameridhiwa na Allah. Yule anayeombewa awe ni mtu ambaye anaridhiwa na Allah tabaraka wa taala, kama alivyosema Allah, wala yashfauna illa liman irtada wa radhiya lahu qawla, hawatawaombea isipokuwa kuwaombea wale ambao Allah amewaridhia. Ina maana sasa tunasema kwamba makafiri hawatopata shafaa, hawana shafaa huko akhira kwa sababu Allah hajawaridhia wao. Wala yarda liibadihi lkufr. Kwa hiyo la shafaa illa biidhni, Wala ya'dhanu illa liman radiya qawlahu wa amala wala yarda min alqawli wal amal illa tawhidahu wa ittibaa rasulih. Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala asema hapana shafaa isipokuwa kwa idhini ya Allah, na hapana idhini isipokuwa kwa yule aliyemridhia kauli yake na amali yake, na hapana ridhaa katika kauli na amal isipokuwa kwa tauhidi na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wale ambao watakuwa katika msingi huo, katika utaratibu huo, ndio watastahiki kupata shafaa huko akhira. Kwa hiyo ni lazima masharti haya yatimie. Baadhi ya wanawachuoni wanaongeza masharti mengine mawili, wanasema ni lazima huyo muombeaji mwenyewe awe na uwezo juu ya kuomba, qudratu shafii ala shafaa, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, wala yamliku alladhina yad'una min dunihi shafaa illa man shahida bilhaqi wa hum ya'lamun, katika suratu Zukhruf ya 86. Anasema Allah, wala yamliku alladhina yad'una min dunihi shafaa, na wala hawamiliki wale ambao wanawaabudu kinyume cha Allah tabaraka wa taala, na wala hawamiliki wale ambao wanaomba kinyume cha Allah tabaraka wa taala, hawamiliki shafaa ila yule ambaye ameshuhudia kwa haki na hali ya kuwa wao wanajua. Kuonyesha kwamba yale masanamu wanayoyaomba hayamiliki shafaa, hayana uwezo. Kwa hiyo ili yule anayeombea huo uombezi ni lazima awe na uwezo wa kuomba. Kama hana uwezo huo, shafaa hakuna. Kama vile masanamu wanayoyaabudu na mizimu wanayoiabudu haiwezi ikawasaidia kwa sababu haina uwezo wa kuombea. Kwa hiyo hili linafahamisha kwamba kuitafuta hiyo shafaa kwa wafu ni jambo lisilowezekana, kwa sababu mimi naomba shafaa na kumwomba Allah na matatizo yangu mimi. Haya matatizo ni lazima niende kwenye kaburi la mtu fulani nikamuombe yeye, yeye ataniombea kwa Mwenyezi Mungu kwa baraka zake. Sasa wendaomba mahali ambapo hapana uwezo wa kufanya hivyo. Walladhina yad'una min wala yamliku alladhina yad'una min dunihi shafaa, hawamiliki wale ambao wanawaomba kinyume chake Allah uombezi, illa man shahida bilhaqi wa hum ya'lamun. Jambo la nne ni islamu almashfu'i lah, Uislamu wa yule aliyeombewa lazima awe Muislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ma lidhalimin min hamimin wala shafi'in yuta', ma lidhalimina min hamimin wala shafi'in yuta', madhalim hawana rafiki wala muombeaji atakayekubaliwa, atakayetiiwa. Hawatotiiwa waombeaji wao kwa sababu wao ni madhalim, na muradi wa dhalimu hapa ni kafir. Lakini katika suala hili Abu Talib atakuwa ni mustathna. Mtume sallallahu alaihi wasallam atapewa idhini ya kumwombea ami yake Abu Talib, pamoja na kwamba yeye ni kafir, na katika maombi yake ni sababu yake yeye kutoka katika katikati ya kina cha Jahannam na kuwa pembezoni mwa Jahannam katika ufuko wa moto, waliyadhu billah. Tayib, hiyo ndio shafaa ambayo ni muthbata. Kinyume chake haya tuliyotaja, shafaa hiyo haitokubalika. Sasa katika suala la shafaa watu wamegawanyika katika makundi matatu. Shafaa katika msimamo wa jambo la shafaa ipo au hakuna, watu wamegawanyika katika makundi matatu. Kuna kundi ambalo limefanya ghulu, sinfun ghala fi ithbatiha. Kuna kundi ambalo limefanya ghulu, limepetuka mipaka katika kuthibitisha shafaa, kila kitu shafaa. Wa humu lyahudu wannasara au wahumu nnasara walmushrikuna wa ghulatu sufiya walquburiyun. Hawa watu waliovuka mipaka katika kuthibitisha shafaa ni manasara, washirikina na wale waliovuka mipaka katika masufi na wenye kuabudu makaburi. Wao wanafanya ghuluu katika kuthibitisha shafaa, Haithu ja'alu shafaa'ata man yu'azzimunahu 'inda Allahi yawm al-qiyama kashafaa'atihi fi dunya, wao wamejalia shafaa ya yule wanayemtukuza wanayemuona ni mkubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama ni kama uombezi wake hapa duniani. Haithu i'taqadu anna haulai almu'azzamin yashfa'una istiqlalan, kiasi ambacho wamefikia wanaitakidi kwamba hawa watukufu wao wana uwezo wa kuombea wao wenyewe kwa dhati zao. Kwa hiyo wakazitafuta shafaa hizo kwa hawa watu wao, kila kitu wakawa wanasema tunaomba shafaa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia watu hawa. Wakaenda katika adhiha zao, makaburi yao na matabuti yao, makuba yao, wakagaragara. Na kuna baadhi ya watu wakafanya mpaka tawafu katika hayo makaburi. Katika baadhi ya nchi watu wanafanya hivyo, na wengine wakisimama kuswali kuelekea makaburi au wakisimama kuomba kuyaelekea, wakiona kwamba hawa watawasaidia matatizo yao na wao uwezo huo wanao, bali wakafikia kutoa nadhiri, wakapeleka nadhiri zao katika sehemu hizo, jambo ambalo halifai na sio sawa sawa. Nadhiri haijafundishwa ipelekwe kwenye kaburi. Kwanza, swala la nadhiri katika sheria halikubaliki, limekatazwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza watu kuweka nadhiri, akasema kwamba nadhiri haiwezi ikarudisha qadar, kwa maana kwamba nadhiri haiondoshi madhara wala haileti kheri. Mara nyingi watu wanapokuwa kwenye shida wanatoa nadhiri, au wanapotarajia kheri fulani wanatoa nadhiri. Asema mtu pengine, mimi nikipona bwana naweka nadhiri nitachinja ng'ombe watano au wawili au mbuzi au kondoo au nitatoa sadaka, akidhania kwamba kwa vile ametoa nadhiri basi atapona. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema haisaidii kitu, haisaidii kitu. Au mtu mwingine akwambia aweka nadhiri, mimi nikipata kazi mshahara wangu wa kwanza kabisa nitaugawa nusu, nitatoa sadaka msikitini. Unafahamu? Sasa mtu akiona kwamba labda pengine akitoa hiyo nadhiri ndio atapata hiyo kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nadhiri haisaidii, haiondoshi balaa wala haileti kheri, isipokuwa ni chombo cha kumfanya bakhili atoe. Ni sehemu ya kukamuliwa bakhili. Kuna watu ni mabakhili maana. Sasa akishajiingiza mwenyewe katika hilo, ndipo anapokamuliwa sasa, hapo lazima atoe. Kwa hiyo nadhiri kuweka ni jambo ambalo halipendezi Kiislamu, lakini ukishaweka nadhiri na jambo lenyewe ule liwekea nadhiri lilikuwa ni si jambo la maasi, utakiwa ulitekeleze. Na kutekeleza nadhiri ni katika mambo mazuri. Na ikiwa ushaiweka sasa hiyo nadhiri, hutakiwi kuikata nadhiri yako. Mwenyezi Mungu anawasifia yufuna bin nadhiri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Kwa hiyo utakiwa utekeleze nadhiri. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man nadhara an ya'siya Allah fala ya'sih, yule aliyeweka nadhiri kwamba atamuasi Allah basi asimuasi. Kama nadhiri yako ndani yake kuna maasi, hutakiwi kuitekeleza. Sasa kuna baadhi ya watu hizo nadhiri hizo, pamoja na kwamba hazipendezi kisheria kuziweka, nadhiri zao huzipeleka kwenye mizimu na nadhiri zao huzipeleka kwenye makaburi. Mara ukakuta kwenye makaburi watu wakichinja mbuzi, wakipeleka mapilau, wakipeleka mifuko ya pesa, kwamba mimi niliweka nadhiri kwamba nitakwenda kutoa kitu fulani. Sasa nadhiri haiko hivyo, haiko katika sura hiyo. Lakini yote hayo ni nini? Wanaitakidi ya kwamba wakiweka nadhiri katika hayo makaburi, basi kuna msaada fulani wataupata kwa wale watu wenye makaburi, kwa kuwa watawaombea mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tumeelewana? Kwa hiyo hili ni kundi la kwanza la watu waliovuka mipaka, au katika msimamo wa shafaa kuna makundi matatu. Kundi la kwanza, kuna watu wamevuka mipaka katika kuithibitisha hiyo nadhiri, nini, kuthibitisha hiyo shafaa. Na kundi la pili ni kundi ambalo sinfun ankara shafaa, kuna kundi limepinga kabisa, wanasema hakuna kitu kinachoitwa shafaa.
Kuna kundi limepinga kabisa, wanasema bwana hakuna shafaa, ni maneno tu. Kalmu'tazila, hawa ni wale kama vile Mu'tazila, wafuasi wa Wasil bin Ata na mengi katika makundi ya batili ambayo yanafuata msimamo huo. Walkhawarij, na makhawarij ni maibadhi na wengineo, na mpaka leo msimamo wao maibadhi wanapinga masala ya shafaa. Ukisoma vitabu vya Khalil, vitabu vya Al-Qanubi na wengineo, utakuta maneno yako wazi, wanapinga shafaa kwamba hakuna shafaa. Haithu ankaru shafaata nabii wa ghairihi li ahli lkabair, kiasi ambacho wamefikia kupinga shafaa ya Mtume sala sallama ya kuwaombea watu wenye madhambi makubwa. Wameipinga shafaa ya Mtume na wengineo. Makhawarij wanapinga shafaa kwamba Mtume sala sallama hatowaombea watu wenye madhambi makubwa, hilo wakalipinga. Wakasaru shafaa ala taibina min almuminin, na wakathibitisha shafaa, wakaifupizisha shafaa kwa watu waliofanya tauba katika waumini, kwamba ikiwa huyu ni mumin alifanya madhambi kisha akatubia, yeye ndiye atakayepata shafaa. Lakini muislamu aliyefariki, aliyekufa katika madhambi bila ya kutubia, mtu huyo hatopatwa na uombezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amethibiti kwake yeye kwamba amesema, iddakhartu shafaati li ahli kabairi min ummati, mimi nimeweka akiba ya shafaa yangu, uombezi wangu kwa watu wenye madhambi makubwa katika umma wangu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atakwenda kuwaombea baadhi ya watu, atawaombea katika karibu namna saba. Tuliwahi kueleza hilo katika darasa zetu za mambo ya aqida katika kitabu Al-Aqidatu Tahawiyya, takriban namna saba. Lakini moja katika sampuli hizo ni ashafaatu ludhma li ahli lmawqif, ni shafaa kubwa atakaowaombea watu wale watakapokuwa wamesimama katika uwanja wa hisabu kabla ya kuhesabiwa, baada ya kupuliziwa parapanda na watu kukusanywa, kutatokea vishindo vizito na muda utarefuka mpaka watu watataka msaada wa Allah tabaraka wa taala. Basi hiyo hukumu ifanyike, kila mmoja ajue atakwenda wapi. Katika wakati huo watu watawaelekea manabii, lakini mwisho watakwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na yeye ndiye atakwenda kuomba kwa Allah, na Allah atamkubalia uombezi wake na watu watahukumiwa. Kadhalika katika shafaa za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwaombea watu ambao walikuwa wanastahiki kuingia motoni wasiingie motoni. Kuna baadhi ya watu Mtume sallallahu alaihi wasallam atawaombea. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake, yule atakayesema baada ya kusikia ulingano, baada ya kusikia adhana, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta, asema halat lahu shafaati yawm al-qiyama. Baada ya adhana ukisema maneno hayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayesema maneno hayo, huyo itakuwa ni halali kwangu mimi shafaa, itakuwa ni halali kwake yeye uombezi wangu siku ya Kiyama, mimi nitamuombea mtu huyo. Kwa hiyo kuna shafaa ya mawqif na kuna shafaa yani katika kisimamo hicho, na kuna shafaa ya watu watakao walikuwa wameandikiwa kuingia motoni, Mtume sallallahu alaihi wasallam atawaombea wasiingie, na kuna watu ambao atawaombea watu waingie peponi. Kuna shafaa ya watu kuingia katika janna kabla ya kuingia kwao. Kadhalika kuna shafaa uombezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa watu ambao wameandikiwa kukaa motoni, na Mtume sallallahu alaihi wasallam atawaombea watatolewa motoni. Na kuna shafaa kwa ammi yake Abu Talib. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anazo shafaa, na vile vile zipo shafaa za malaika wakiwaombea waumini. Kadhalika kuna shafaa za waumini baina yao wenyewe kwa wenyewe, watu wenye sifa maalum watawaombea wenzao na Allah atawakubalia uombezi wao. Kwa hiyo tunasema kwamba kuna baadhi ya watu wanalipinga hilo, na hiyo ni kundi la pili. Lakini kundi la tatu ambalo ni kundi la Ahli Sunnah wal Jamaa, wao hawajapinga shafaa moja kwa moja wala hawajaithibitisha shafaa moja kwa moja, bali wamethibitisha shafaa ile ambayo imeelezewa kwenye Qur'ani kwamba ipo, kadhalika shafaa iliyoelezewa katika Sunna kwamba ipo shafaa hiyo, na wakakanusha yale ambayo Hayana dalili juu yake katika shafaa ambazo zinathibitishwa na manasara au washirikina au hulatu sufia. Ahli sunnati wal jamaa ni wasat katika hili, na wao siku zote katika mambo yao wanakwenda kwa ukatikati, kama anavyosema Allah tabaraka wa taala, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa ala nnas wa yakuna ar-rasulu alaykum shahida. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba shafaa iko, lakini sio ile shafaa ya kisufi wala shafaa ya Kikristo wala shafaa ya washirikina, ya kuwaomba viumbe wa Mwenyezi Mungu yale wasioyaweza, wakidai kwamba wao ni waombezi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hawa wakamuomba Isa, na wale wakayaomba masanamu yao, na hawa wakawaomba wakubwa wao, mashehe wao na watu wao, wakidhania kwamba wana uwezo wa kujitegemea wao wenyewe katika kuwatengenezea mambo yao. Wala sisi hatuendi na msimamo wa makhawarij wa kupinga shafaa kwamba hakuna shafaa huko akhira kwa watu wenye madhambi. Sisi msimamo wetu, msimamo wa Ahli Sunna, ni ule ambao unafuata dalili za kitabu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nao ni msimamo wa kuthibitisha shafaa iliyothibitishwa na Allah tabaraka wa taala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Inshallah kwenye darasa itakayofuatia tutasoma kaida ya tatu kuhusiana na baadhi ya watu ambao wanaabudu malaika, mitume, watu wema, wenye kuabudu miti na mawe, na wale ambao wanaabudu jua na mwezi, na Allah tabaraka wa taala alivyoelezea katika Qur'an. Wallahu taala a'lam. Kuna maswali? Naam. Hakuna shafaa. Tumeshaeleza hapo kwamba hakuna shafaa kwa nani? Kwa kafir. Man mata mushrikan au kafiran fala shafaata lahu, atakayekufa haja kuwa ni mushrik au kafir, hakuna shafaa. Tumesema katika sharti la nne awe kuna kuwe na nini? Islamu lmashfui lah, Uislamu wa yule aliyeombewa shafaa. Kama si Muislamu hakuna shafaa kwake,
Kwa kama huko duniani unaruhusiwa kumwombea dua wa
hakuna, hairuhusiwi, haifai kumwombea kafir au mtu aliyekufa katika kufuru au shirki ambayo ni kumtoa katika Uislamu, kumwombea dua. Na haya amekatazwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'an, na tumekatazwa sisi sote. Kwa hiyo haifai. Naam.
Wale ambao watakuwa wanafanya amali njema labda falsafa na kama mtu akifanya amali mbaya alafu akawa karibu na vipi zile amali atafanikiwa akapata daraja kule katika
Mtu akifanya amali ni sadaka, amali ya kujenga misikiti, kuchimba visima na kuwasaidia maskini, kuweka auqaf, kwa mali zake ameziweka wakfu kwa ajili ya dini, bila shaka zile amali alizozifanya muda wa kuwa ziko zinaendelea zitamsaidia mbele ya Allah tabaraka wa taala, na daraja yake itanyanyuka, daraja yake itanyanyuka kwa mujibu wa amali aliyoiacha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha mata al-insanu, katika riwaya nyingine, idha mata ibnu adama inqata'a amalu, akifa mwanadamu amali zake zimekatika. Yani pumzi ikikata tu na matendo yako yote yamefanyaje? Yamekatika. Yale yale uliyokuwa nayo ndio hayo hayo utakwenda kukutana nayo siku ya Kiyama. Illa min thalath, isipokuwa kupitia njia tatu, isipokuwa kwa namna tatu, kwa njia tatu. Sadaqatun jariya, njia ya kwanza ni njia ya sadaka yenye kuendelea. Umetoa sadaka ambayo ni ya kudumu, umejenga msikiti, umejenga nyumba mathalan, ukaitoa wakfu kwa ajili ya madaris, kwa ajili ya misikiti, kwa ajili ya mambo ya kheri yani. Basi sadaka ile itaendelea thawabu zake muda wa kuwa ipo. Na vitu namna hii vinakwenda kwa muda alafu vinatoweka, lakini kuwepo muda wa kuwepo kwake, basi sadaka nayo inakuwa inaendelea. Leo mathalan umejenga nyumba, ukasema nyumba yangu hii ni wakfu kwa ajili ya msikiti. Nyumba imekwenda, itaishi miaka mingapi nyumba? 500 au 300?
Basi huo muda utakaoishi sadaka nini, sababu zake zitakuendea muda wa kuwa umeweka kwa ajili ya kheri, au sadaqatin jariya au ilmin yuntafau bihi au waladin salihin yad'u lana au ilmin yuntafau bihi, au elimu ambayo hupatiwa manufaa kwa elimu hiyo, watu wananufaika na ilmu, ukawafundisha watu ilmu, sadaka yake au sababu zake zinaendelea muda wa kuwa elimu ile inawanufaisha watu. Na ndio maana kheri nyingi zitakuwa ziko kwa masahaba na waliofuatia masahaba, kwa sababu sisi tunanukuu hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali tunasoma Qur'ani, wao ndio waliohifadhi kwenye vifua vyao. Bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladhina utul ilm, hizo ni aya za wazi wazi ziko ndani ya vifua vya watu waliopewa ilmu, walikuwa masahaba hao, wakaibeba Qur'an na wakabeba sunna na wakazihifadhi ajyal, ikaja generation baada ya generation, vizazi baada ya vizazi, mpaka ikatufikia sisi. Kwa hiyo kila sisi tunavyotumia, sisi tutapata thawabu zetu na wao wapata thawabu zao, na hivyo ndivyo inavyokwenda ilmu. Kwa hiyo kile inavyotanuka katika miji na thawabu zake ndivyo zinavyozidi kukurudia. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linaonekana layashinda mambo yote haya. Jambo la tatu, waladun au waladin salihin yad'u la, au ni mtoto mwema atakayemuombea. Yani wewe umeacha nyuma huku watoto wa kheri wanaokuombea dua, watoto wazuri watakaokuombea dua, kama wenyewe hawakumbuki shauri yao. Sasa watoto hao wanaweza wakafa au wakawa wakabadilika wakawa waovu, au pengine wewe hapo mtoto wako ndio anajua thamani yako kwamba kulikuwa na baba bwana kuombea, lakini mtoto wake wala asijue kwamba kulikuwa na babu wala nani. Kwa mambo katika hapa katikati tu, wewe wamwombea dua babu yako wa sita, kwanza wamjua ni nani? Na kuuliza wewe ni nani? Sasa mimi ni fulani bin nani bin fulani bin nani bin fulani. Ukitaja watu watano basi wewe bingwa. Wa sita hata sijui ni nani huko juu, hatujui ni rajulun min aljinni au min alinsi. Sasa inaonekana mambo yanakatika hapa hapa njiani. Lakini masala ya ilmu haina masala kwamba namjua au simjui. Ikiwa mtu umenufaika na elimu yake, hata kama humjui, basi thawabu zake zinazidi kuendelea. Na ndio maana watu wanahimizwa sana katika masala ya ilmu, kusoma na kuitawanya ilmu, kwa sababu fadhila zake ni adhimu na thawabu zake ni za kuendelea, na hakuna anaweza kuzikata, labda uwaue watu wote wanaonufaika na elimu hiyo. Lakini mtu huko akisikia kwamba katika kuswali utakikana useme hivi, akasikia ala, kumbe kusema hivi pia ni katika, naye akasema hivi, na ikawa kweli imethibiti hivi, kila anavyosema na thawabu zake zinaendelea. Na yeye akimwambia mtu mwingine, mtu akifanya hivyo, thawabu zarudi kwako bado, masala narudi kwako. Nasalullah tawfiq. Naam,
Maswali mawili. Kwanza, katika habari za maswali ya kusema sasa hivi kuabudia makaburi na mambo mengi, wako wazee walikuwa wanafanya hivyo mpaka sasa hivi wazee wanafanya, wengine washakufa, lakini wakiitakidi kama hiyo ni sahihi, wako sahihi wao fanya kama hiyo,
yani hawajui, wajinga.
hawajui wanafanya kijahili na wakafa katika hali kama hiyo, wataingia katika hukumu ile hiyo kwamba hawafai kuombea dua. Na
Katika misingi ya Ahlusunnah wal Jamaa, mtu akifanya jambo kutokujua na hujja haijamfikia, hajasimamishiwa, au bado kuna utata kwake yeye, hajasimamishiwa hoja ya wazi, basi hukumu yake kwamba hatopewa ile hukumu ya ukafiri. Kama watu walikuwa wakifanya hivyo, wakiona kwamba hivi ndio sawa, wanakwenda kwenye makaburi wakiomba, wakifanya hivi, na wao ni Waislamu, wanasema sala tano, wanasema la ilaha illa Allah, lakini hawajabainikiwa na aqida hii kwamba hivi ndio sahihi au si sahihi. Tunasema kwamba ujinga ni katika juzuru za kuwakufurisha watu, wa illa fa hukmuhum ila Allah, hukumu yao iko kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini kwa mujibu wa hukumu zetu sisi kidhahiri hatuwezi kusema kwamba ni makafiri kwa kuwa hawakubainikiwa na haki. Naam,
la pili, kutokana na fadhila za elimu zilizozungumzia sasa hivi, kuna wale ambao wanatoa elimu potofu kwa watu na watu wakapotea katika dini yao, kama vile wanafanya kwenye je,
bila aksi vile vile, yani mtu atakayeasisi uovu, man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yaumi alqiyama wala yunqas min ujurihim au min ujurihima min ajrihi shay'un waman sanna fi lislami sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yaumi alqiyama. Yule atakayeweka katika Uislamu mwenendo ulio mzuri, yani akusomesha ilmu iliyo manfaa, akauisha sunna, basi malipo yake atapata malipo yake yeye na malipo ya wale waliofanya mpaka siku ya Kiyama, na ujira wao hautopungua. Kila mmoja atalipwa kwa kiasi chake, lakini yule alianzisha jambo lile au aliyehuisha, thawabu zake zitamwendea. Na kadhalika alianzisha jambo ovu katika mji, ilikuwa hakuna jambo hilo, ukalileta wewe, kama vile alifanya Amr bin Luhai, tumesema akaenda akachukua masanamu kutoka wapi? Shamu huko, akayaleta Makka pale. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema na masanamu yake anayaburuta ndani ya moto wa Jahannam. Watu wa Makka walikuwa hawajui ibada ya masanamu, kaleta yeye. Kwa hiyo wewe katika mji hawajui watu jambo hilo, ukalileta, au elimu hiyo haijulikani, wewe ukaisomesha, lakini elimu ya batil, au watu wanaijua lakini hamna msomeshaji, pengine yafa, wewe ukaamua kuiuisha. Sasa makosa yake na madhambi yake yataendelea kiyama, kama kuwafundisha watu uganga wa kiuchawi, kuwafundisha watu sihiri na elimu ya unajimu na nyinginezo, yote haya yanaingia katika haya, na elimu za batili za kupingana na haki na sunna, yote haya utayabeba. Kama kuna michezo humu ya batil ambayo watu walikuwa hawaijui, wewe ukaja ukaifundisha, na wewe utaingia. Mtu wa kwanza kuleta draft hapa ataingia katika wale walio hivyo hivyo. Kila jambo liloleta, jambo lolote lililoleta wewe hapa, jambo lolote lililoletwa hapa watu walikuwa hawalijui, basi wewe utakwenda kuulizwa nalo siku ya Kiyama. Na kama lina madhambi, basi madhambi yake yataendelea, na kama ni jambo la kheri, kheri yake itaendelea. Kama ni karata umezileta katika mwezi wa Ramadhani kwamba watu wacheze hizo, basi itaangalia, je, hii ni kheri au ni shari? Kama ni kheri, basi kwa kuleta karata zako hizo utakuwa pata thawabu kila unapocheza. Kama ni madhambi, dhambi zake utazibeba mpaka itakapokuwa zimekoma karata hizo. Umenielewa? Sasa wewe uangalie tu kwamba ni jambo unaloleta wewe ni lipi. Wallahu ta'ala a'lam.
Mimi kuna moja au mawili, lakini moja kwanza. Katika nadhani katika jumla ya mazungumzo katika upande wa hadithi idha mata ibn Adam inqata'a amaluhu illa min thalath, kwamba ikaonekana jambo la pili ilmu yuntafau bihi, na kwa mujibu wa mazungumzo uliyozungumza inaonyesha ilmu ambayo atakayenufaika nayo mtu ile ilmu hii ambayo ilmu ya maarifatullah, hakuna mambo ya kisheria kielimu kwa namna nilivyofahamu. Je, ilmu hii ambayo fikra ama mtu akaifahamu kisha akawafundisha watu wakanufaika, kuna baadhi ya mambo mengi ambayo hayapo kinyume na sheria, kwa maana kisheria yanakubalika. Yeye akasoma akayafahamu kisha akaelimisha watu na wakawa wanaendelea kunufaika nayo na hapati dhambi na bado yapo kisheria yanakubalika. Je,
Itabaki kuwa ni mubaha kama ilivyo, lakini kama tulivyosoma na kauli Ibn Hajar inapozungumza masala ya ilmu, inakusudiwa ilmu ya kisheria kumjua Allah tabaraka wa taala, akataja ilmu tafsir walhadith walfiqh. Hiyo ni elimu ambazo zinazokusudiwa inaposema yarfai llahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajati, yakusudiwa ilmu hii. Inaposema masala ya fadhila za ilmu ya kutoka kwenda kusoma, inakusudiwa elimu hii. Hizi elimu nyingine zilizobakia zikiwa hazipingani na sheria zitabaki kuwa ni mubaha kama kawaida, elimu za kazi na maisha, mambo ya kawaida tu.
hili la
Kama masala ya kupata thawabu, basi itabakia ni masala ya kwamba mimi nafanya kazi ya halali, itakania sasa ile nia kwamba mimi natafuta riziki yangu ya halali, kama vile mtu alichukua shoka akaenda porini kwenda kukata kuni, akiweka kwamba mimi nakwenda kukata kuni ili nipate riziki yangu ya halali, atapata thawabu. Naam.
hili la pili kwamba swali aliuliza mmoja kwa kwamba je, mtu ambaye yeye kafundishwa au kawaona watu wanafanya kwamba wanamshirikisha Mwenyezi Mungu labda ibada za makaburi, kuna vitu ambavyo sheria zimeharamishwa vya shirikisha shirki na bid'a na mambo mengineyo, lakini kuna watu ambao waliviasisi vile vitu na wakavifanya na wakawategemea kwamba ni mashehe na wataalamu, kisha na wao wakaviriki wakavifanya, lakini wao wana jahili, hawajui uharamu wa majambo au shiriki namna gani. Jibu likaja kwamba hawa muda ambao hawajasimamishiwa hoja, wanachukuliwa udhuru, kwa maana jambo lao tunamwachia Allah subhanahu wa ta'ala. Na hadithi moja ambayo nilikuja kusoma hapo inaonyesha kwamba kama hadithi man daa ila huda kana lahu min al-ujri mithlu ujuri man tabi'ahu Na kinyume chake, mwenye kulingania uovu vile vile ana malipo mfano yani malipo hayo ni kufanya uovu. Sasa huyu kaliasisi jambo la kishirki watu wakafanya, lakini kwa jahali, kwa maana wamemtegemea yeye yule ndio sahihi. Hukumu inaonyesha kwamba sisi tutawaachia kwamba jambo lake Mwenyezi Mungu hatuwezi kuwasimamishia hukumu yoyote. Na huko hadithi ya Mtume inasema kwamba malipo watakayopata hao kama dhambi na wale watapata vile vile. Kwa mujibu inaonyesha na kwamba hao wanapata dhambi kila siku kwa shirki ndio wanazofanya, lakini wao walifanya ala jahali, na ndio kule wanapelekea kwa dhambi wanazopata hao. Sasa hapa mimi kidogo.
Sisi tunachozungumza kwanza, kuna hukumu ya akhira na hukumu ya duniani. Sisi tunatoa hukumu tunazotoa sisi ni hukumu za kidunia. Hii halali, hii haramu, hii sunna, hii bid'a, hii shirki, hii tauhid, kwa mujibu wa maandiko ya Qur'an na Sunna. Mtu akifanya jambo la ushirikina tutasema kwamba hii ni shirki. Je, tumhukumu yeye mwenyewe? Tutaangalia sasa, tutamwangalia yeye yukoje, anafanya na hali ya kuwa anajua. Je, kuna vizuizi gani? Vizuizi gani? Kama kuna vizuizi, hatutampa hukumu ya ile hukumu inahitajika. Jambo lake tutalitegemeza kwa Allah tabaraka wa taala. Hakuna vizuizi, tutampa hukumu moja kwa moja kwamba fulani ni kafir, fulani mubtadi, fulani mushriki, baada ya kuwa hana vizuizi vinavyomzuia kutokufanya ile jambo, kwamba alifanya jambo akiwa anajua. Umeelewana? Kwa hiyo kuna masala mawili: kutoa hukumu juu ya kitendo na kutoa hukumu juu ya mtu maalum. Na haya ndio ambayo wamewakosea watu wengi. Watu mathalan, watu wamekuja walinganizi, wamewakuta watu wanafanya mambo ambayo ni kinyume, pengine ni mambo ya kishirikina au mambo ya bid'a. Sisi tutakikana tuwakataze yale mambo wanayofanya kwa hoja na dalili, kwa hoja. Sasa hoja zitolewe. Yule atakayepinga baada ya kuwa hoja zimemsimamia, tutamhukumu, tutahukumu kitendo na tutamhukumu na yeye. Ikiwa hoja bado hazija kinaisha, kwa kuwa kwamba pengine elimu sahihi haijapita na hoja nyingine hauwezi kuzitoa kwa kurusha tu ukasema lazima mtu akae asome, kwa ukamlingania kwenye kusoma na akasoma na ikambainikia, alafu bado akafanya inadi, hukumu yake atapewa hukumu ya hicho kitendo alichokifanya. Na tutatoa hukumu juu ya kitendo, tutasema hii ni kufuru, hii ni shirki, hii ni bid'a. Lakini je, mwenyewe ni mushriki? Tutasema la, hukmuhu ila Allah. Hilo ni swala la kwanza. Swala la pili ni kuhusiana na ujinga. Mtu atakapokuwa ameliasisi jambo lolote na akiwa hajui, hata kama yeye ameasisi, tutasema ameasisi jambo baya, ameasisi dhalala, na mwenye kuasisi dhalala hukumu yake ni kadhaa. Je, yeye ni katika hao? Sisi tutasema hukumu yake kwa Allah. Kama ikiwa jambo hilo amelifanya kwa ujinga, Allah atajua namna ya kumhukumu. Jambo amelifanya kwa ilmu, basi hukumu yake ni kwamba ni katika wao. Na hili linafahamika kwa sababu humu kuna mashekhe na kuna watu wa kawaida, sio? Na pengine kuna baadhi ya mashekhe wamefikishiwa, wengine hawajafikishiwa, au hizo hadithi hawajaziona kabisa. Wale waliofikishiwa wakaanza kufanya mapambano na kufanya inadi, bila shaka hukumu yao iko wazi. Tutasema kwamba huyu ameasisi dhalala, yeye pewa hoja na aleta maneno, kila anapopewa hoja azidi kujipanga yeye kujitetea. Huyu hukumu yake iko mbali, ni kwamba huyu ni mtu ambaye ili jambo kama ni jambo la shirki ataitwa ni mushrik, kama ni jambo la kufuru ataitwa kafir, kama ni jambo la bid'a ataitwa mubtadi na mengineyo. Lakini mtu haelewi kwa kuwa yeye hajui chochote katika dini, ni mjinga, basi sisi tutahukumu kitendo tu, na ile dhalala inayofanyika akiwa yeye ameasisi, pengine alijua kwamba ni huda, sisi tutasema hukumu yake kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Hilo ndio jawabu. Kwa hiyo tusichanganye wala tusitaki kutoa hukumu ya ujumla watu wote kwamba watu washafikishiwa, lakini watu wanatofautiana katika maarifa na uelewa. Wanatofautiana katika maarifa. Kuna watu wanaelewa lakini wanawazuia wengine wasielewe, na hivi ilikuwa hivyo katika zama mbalimbali. Kuna watu washaelewa kwamba hii ni haki. Sasa tutawahami vipi hawa watu wetu? Wanatafuta, wanageuza maneno. Kwa hiyo hawa wanakuwa nao ni wajinga, wanafuata maneno ya hawa baada ya kusikia kile ambacho ni cha haki. Watu waliowazuia watu kwa njia hizo, lakini walipobainikiwa na haki, watu wengine wakafuata ile haki. Wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.